Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Francis Kahata, umesajiliwa na Simba. Washabiki wa Simba walikuwa wakikusubiri kwa hamu kubwa sana tangu msimu uliopita mkicheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na Gor Mahia, piga Yanga hapa. Sasa umekuja, watarajie yale maumivu ambayo mliwapa wapinzani wao wakubwa Yanga kwenye mashindano yale yamehamia sasa hivi kwenu?
Kwanza nashukuru kuweza kuja hapa Tanzania kujiunga na timu ya Simba, timu ambayo nimecheza nao mara kadhaa wa kadhaa. Ndio kama imesema ilikuwa ni kuja ule msimu ulioisha, ikakuwa bado contract iko. Kwa sasa nadhania nimekuja na ile nafasi nafaa. Simba ukiangalia ile mwaka ujao walivyocheza vizuri. Nadhani sasa hii nimeweza kuingia kwenye timu ile niweza kuwasaidia na zile nguvu niko nazo. Najua wachezaji wazuri. Najua tukishirikiana pamoja, najua pia hii mwaka tutaweza kufanya mengi.
Ulipokuwa na Gor mlicheza na Yanga kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho mkawafunga. Cheza mpira mzuri sana. Utahamishia ule uwezo wako ule kwenye mashindano ukiwa na Simba kuifunga tena Yanga?
Nafikiria ndio kazi yangu hiyo wakati nilikuwa kwenye Gor, sasa niko Simba. Nafikiria sasa ndio kazi itaendelea nayo. Sasa hivi mchezaji wa Simba. So nikiwa pale ndani ya uwanja nitaweza kufanya kwa uwezo wangu ili jina Kahata ionekane.
Tukio la kwanza kwako kutambulishwa wachezaji ni Simba Day. Unawaambia nini washabiki wa Simba kuelekea Simba Day?
Mimi kwanza ningeweza kuwashukuru kwa ile upendo walionionyesha hadi before niingie Simba. Sasa niko Simba na najua hiyo siku ya Simba Day itakuwa siku nzuri na niko na hopes ya kwamba ikiwa siku yetu ya kwanza kwenye hiyo Simba Day, tutaweza kumaliza siku kwenye ushindi na mafans wataweza kufurahia.
Ni Francis Kahata huyu akifunguka kuhusiana na yale ambayo hatayafanya katika klabu ya Simba, lakini pia akionyesha yale ambayo alikuwa akiyafanya katika klabu ya Gor Mahia kule nchini Kenya. Kwa upande wa Young Dar es Salaam Africans ndio hasa tulitamani kufahamu kwa kina kuhusiana na je, yataendelea kutokea ama tutaendelea kuyaona kunako klabu ya Simba akiyafanya haswa kwenye klabu pinzani, nazungumzia Young Dar es Salaam Africans, yani akiwaadhibu na kuweza kuonyesha ule ubabe na umwamba wa soka barani Afrika, lakini pia katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia huku akionyesha kwamba ana utofauti na baadhi ya wachezaji kutoka ndani ya Tanzania, lakini pia nchi zingine, na utofauti wake kama mchezaji mpaka kuweza kuonyesha kiwango kusajiliwa na Simba Sports Club. Tulijaribu kuuliza baadhi ya maswali kadhaa wa kadha. Je, wewe una nafasi pia ya kuuliza swali na tukalielekeza kwake Francis Kahata tu pale ambako tunakutana naye, na una swali gani kuhusiana naye wewe shabiki pamoja na mpenda kandanda kutoka nchini Tanzania, lakini pia kubwa zaidi likiwa linaelekezwa zaidi kwa Francis Kahata Nyambura Kahata ambaye ni Mkenya aliyetokea katika klabu ya Gor Mahia ambaye amecheza kwa muda mrefu na mwenzake Meddie Kagere, na wakaoana na kuweza kuwa katika uwiano mzuri wa kucheza pamoja na kuonyeshana ni kwa namna gani alivyokuwa na uhusiano mzuri haswa wapo uwanjani katika dimba wakati wakichezea kule Gor Mahia kwa pamoja, kabla Meddie Kagere MK14 hajatoa katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini kubwa zaidi pia akielekeza kuhusiana na kile ambacho watakuja kuonesha ama kuendeleza ule ushirikiano ambao alikuwa tayari ameshakwisha kuonesha na MK14, namzungumzia Meddie Kagere ama Mohamed Kagere ambaye amekuwa na uwezo mkubwa hasa katika dimba ya kipindi hichi ambacho amecheza pamoja na kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia akifanya vizuri kunako michuano ya kimataifa kule CAF ambako alionyesha uwezo mkubwa zaidi mpaka hatua ikafikia, isingekuwa ni kutolewa katika hatua ya robo finali, huenda angechukua pia kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora kunako michuano hiyo ya kimataifa. Mimi naitwa Kevin Novat, nimekuletea kuhusiana na mahojiano haya moja kwa moja Francis Kahata kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe ili kupata uhondo na usikose taarifa hizi moja kwa moja kutoka hapa Dream Online TV live kila wakati na popote pale. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele uendelee kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kila wakati bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na uwe na wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu mbalimbali. Tutakapojaliwa basi tunaendelea kujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka Simba imesajili baadhi ya wachezaji wakiwemo wachezaji wa Kibrazil, Sudan, lakini pia nchini Kenya akiwemo Francis Kahata, Deo Kanda kutokea DR Congo, lakini pia wa Brazil kadhaa akiwemo Vieira de Santos, lakini pia Wika Enrique na wengine mbalimbali waliosajiliwa kutokea katika klabu mbalimbali akiwemo goalkeeper aliyekuwa Yanga, namzungumzia Beno Henry Kakolanya, lakini pia mchezaji Kennedy Juma na wengine mbalimbali ambao tayari wametia kandarasi ikiwemo Ibrahim Jimmy Gomba, Gadiel Michael kutokea pale katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo msimu ujao ni moto wa kuotea mbali, vilabu vyote hivi vimefanya usajili wa kiwango cha lami. Simba wakielekea Afrika ya Kusini kwa Madiba, huku Young Dar es Salaam Africans wenyewe wakijikita kule Morogoro mji kasoro bahari.